Kundi la waandamanaji siku ya Jumanne, Oktoba tarehe 7, waliandamana katikati ya jiji la Nairobi kuunga mkono Israel na kuiombea amani Jerusalem. Waandamanaji hao walibeba mabango yenye ujumbe "Israeli ni ya Mungu, omba amani kwa ajili ya Jerusalem", huku wakipeperusha bendera ya Kenya, Israel na Marekani.
Uhuru ni wa Israel. Kenya iko upande wa Israel. Tunasimama na Benjamin Netanyahu. Tunataka kumkumbusha kila anayeamini kwamba kuna Myahudi aishiye ndani yako. Jina lake ni Yesu Kristo.
Maandamano hayo yalifanyika wakati Israel ikiadhimisha miaka 2 baada ya Hamas kuvamia Israel na kusababisha vita vinavyoendelea kwa sasa kwenye ukanda wa Gaza.
So the Palestinians must exist and coexist in peace under the flag of Israel.
Sasa Wapalestina wanafaa kuishi na kushirikiana kwa amani chini ya bendera ya Israeli.
You cannot create another nation inside Israel.
Hauwezi kuunda taifa lingine ndani ya Israeli. Ni kama kudai kwamba Kaaba igawanywe iwe mbili na Wakatoliki wawe kando ya Kaaba.
It is like claiming the Kaaba be divided into two and we have Catholic beside the Kaaba.
Wanaweza kubali hilo?
Can they accept?
They will not agree to a state of Israel.
Hawatakubali kuhusu taifa la Israeli.
They don't want a state of Israel to exist.
Hawataki taifa la Israeli liwepo.
How can you negotiate with people whose their culture is terrorism, who they don't want you to exist, whose government is a terrorist institution, whose simple philosophy and culture is the culture of death?
Unaweza kuwa na mazungumzo na watu ambao utamaduni wao ni ugaidi, ambao hawataki wewe uwepo, ambao serikali yao ni taasisi ya kigaidi? Haiwezekani kuishi na jirani kama huyo. Hakuna mtu anayeweza kuishi na jirani wa aina hiyo.
It is not possible to live with a neighbor like that. Nobody can live with a neighbor like that.
Mashambulio ya Hamas yamesababisha vifo vya watu 1200 na kuwateka watu 251 huku Israel ikiwaua watu 67,000 kwenye ukanda wa Gaza. Maandamano mengine ya kuwaunga mkono wa Palestina na kushinikiza kumalizika kwa vita kwenye ukanda wa Gaza pia yalifanyika jijini Nairobi mwezi Septemba.